Betty Elachi wa Dagoretti North, akifuatiwa kwa karibu na Mheshimiwa Captain Ruweida wa Lamu.
Haya haya, Wanakibira, tusalamiane. Salamu ya baba, salamu ya baba, salamu ya baba. Baba, leo sasa tumekuja kuonyesha ya kwamba ngome ya Nairobi ni ngome ya baba, na sisi tunataka kusema wana university, musikubali haki yenu ichukuliwe na wale hawaelewi elimu ni nini. Kanyaga imara, HELB irudi. Kanyaga imara, kwa sababu ule mjamaa anafikiria akigandamiza wananchi wakose kuwa na elimu hawataelewa wanaendelea wapi. Tunataka kumwambia ya kwamba wewe ulidanganya wananchi wa Kenya ya kwamba utabadilisha maisha, kumbe ulikuwa unakuja kuwagandamiza kama zamani. Lakini Mungu ni mwema, baba bado yuko. Baba yule anayesikiza bado yuko, atakomboa wananchi. Na sisi tunakuambia wewe unashika Biblia, unasema unajua Biblia. Biblia inasema usipeane ushuru, usimalize wananchi na ushuru. Na ya mwisho, umeenda sasa wrong side. Wewe unashika mama, wewe unataka kuleta laana Kenya. Mama aliyesimama, mama bwana yake alikuwa jela ndio akasema Kenya ikuwe Kenya. Leo hii wewe sasa unaanza kutusi Mama Ngina. Hapo Mungu akusamee kabisa wewe bwana.
Haya,
Ujielewi wewe. Asante.
asante sana. Niruhusu nialike Mheshimiwa Peter Salasya. Saa ile Mheshimiwa Salasya anakuja, Mheshimiwa Fatuma Masito kutoka Kwale, dakika moja.
Haya basi, asante sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi naitwa Fatuma Masito, mimi ni women rep wa Kwale. Mimi nasema baba, tupe mwelekeo. Wakina mama wamechoka, vijana wamechoka, wazee pia wamechoka na bei ya maisha vile ilivyo juu. Mkenya wa leo kesho hajui atapeleka mtoto shule vipi, hajui atakula nini, na tunachezewa chezewa. Baba, tupe mwelekeo, sisi tuanze safari, tuelekee pale mahali unataka.
Haya,
Mwisho niwapatie salamu za kigogo Simba Jike Mishi Mboko, anawaambia atakuwa pale Mavoko. Asanteni sana na Mungu atubariki.
asante sana Mheshimiwa Salasya kutoka Mumias East.
Vijana oye, mko salama? Sasa mimi leo nimekuja hapa kujiunga na hii movement ambayo baba ameanzisha kama sisi wana DAP tukiongozwa na Mheshimiwa Eugene. Na mimi tulianzisha hii, baba anaangalianga pale mbele, kwa sababu hii serikali kama usipo force vitu haitafanyika. Juzi tulikuwa kule Mombasa, walikuwa wamesema hawataki kuleta pesa ya CDF. Tukasimamisha vitu ndio ikafanyika, na ikafanyika. Hata mambo ya GMO tukakuwa kule kwa committee ya agriculture tukasimamisha. Sasa sisi tutatembea na baba, ile direction ambayo atatupatia sisi tutatembea na hao. Na mimi nataka pia nishukuru viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Raila na viongozi wetu Kalonzo na wote kwa ile unity ambayo umetuonyesha kama sisi watoto wao, na tutafuata ule mkondo, mtafuata hiyo mwelekeo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Irene Rene Mayaka, very very quickly.
Jeshi la baba, mko poa? Mimi nikisimama hapa kama kijana niko na uchungu sana, kwa sababu saa hii tungekuwa tumepata 6,000 kila mwezi, si ndio? Saa hii ile pesa wanakupatia 500, hata uweze weka multibet ya SportPesa, unaweza weka. Tukatae hiyo maneno. Ya pili, tunataka kuambia hii serikali, wazazi wa watoto ambao wanaenda junior high school wawache kuwaitisha wanunue uniform, wazazi hawana pesa. Na la mwisho kabisa, kwa sababu tunasema sisi, baba akisema Ruto must go, he must go. Mimi nataka kumwambia Wajackoyah, kuna ile mswada ambayo Ken Okoth alikuwa ameanza Kwa sababu watu wetu wanakufa na kansa, tuweke ganja ikuwe legal. Nitaambia Wajackoyah nisaidie kuiandika tuiweke. Jeshi la baba! Jeshi la baba!
Haya, haya.
Asante sana.
Asante sana. Deputy Governor wa Kisumu County, Mheshimiwa Daktari Matthew Owili. One second.
Aya, kamkuje, kamkuje. Hebu nione salamu ya baba hivi, salamu ya baba. Niko na swali niulize. Who is responsible for the high cost of living? Who is responsible for high cost of fuel? Nani ako responsible for high cost of unga? Ruto aende asiende?
Haya.
Aende asiende? Kule Kisumu tuko tayari, tunangoja firimbi. Siku ile baba atasema tuingie State House, mtatupata kule. Vijana oye!
Asante, asante.
Vijana oye! Asanteni.
Mheshimiwa Daktari Oundo Ojiambo kutoka Funyula.
Watu wa Kibera hamjambo? Hamjambo? Baba, tunakuja hapa kukwambia asante sana. Baada ya kura tulifikiria utakufa moyo, useme Wakenya endelee na maisha yao kwa sababu hawakupatia kura. Lakini umesimama na sisi, umeleta ukombozi wa demokrasia katika hii nchi yetu ya Kenya. Nataka tu kusema neno moja tu. President Uhuru Kenyatta alipunguza school fees kutoka shilingi 10,000 na ikafika 30,000. Sasa serikali ya Ruto imepandisha school fees imefika 53,000. Na sisi wa Kenya tunateseka, tunataka watoto wetu wasisome na wao peke yako ndio wasome. Maisha magumu ni kwa sababu ya Ruto. Adui mkubwa wa Kenya ni nani? Adui mkubwa wa Kenya ni nani? Asanteni sana.
Mheshimiwa Gideon Mulyungi kutoka Mwingi Central. Nusu dakika.
Vijana oye! Vijana oye! Sisi kutoka Mwingi kule Kitui tulishika baba mkono 100%. Na leo tuko na uchungu, tumetolewa uchi wetu na Ruto. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kwa niaba ya watu ya Mwingi na Kitui kuungana na baba na kuingia kwa jeshi ya baba kirasmi leo. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Joshua Kimilu, Kaiti, Makueni County. Nusu dakika.
Kibera oye! Sisi huko Ukambani tulipigia baba kura sote kabisa, kwa sababu Kalonzo akisema amesema, na sisi tumejiunga na hii movement tuhakikishe ya kwamba bei ya chakula imeenda chini. Una uwezo ukajengea watu manyumba na watoto hawaendi shule. Uwezi ukapatia watu manyumba na chakula iko juu. Kwa hivyo tuko imara na hatutatishwa na mtu. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Dr. James Nyikal akifuatiwa na wajumbe wote kutoka Migori na Kisumu na Homa Bay na Siaya.
Kibera oye! Wakenya oye! Mambo ni machache. Ya kwanza, nani aliiba ushindi wa baba? Nani aliiba ushindi wa baba? Nani ameshindwa kufanya kazi? Sasa chakula juu, mafuta juu, sitima juu. Na mimi nasikia sasa wanataka kupandisha hata bei ya hewa. Hata hii hewa watapanda.
Asante.
Sasa vile inatakikana aende.
Haya.
Na nani atakomboa Kenya?
Thank you. Mheshimiwa.
Kasipul, vijana oye! Nchi ya Kenya ni nchi ya ajabu. Mtu amekuwa DO, amekuwa PA, amekuwa one term MP, sasa ameungana mkora kuendesha Kenya. Nataka nimzungumzie baba kwa sababu baba imewashika kwa sehemu nyeti, aendelee kufinya, afinye mpaka wanyambe na watoke State House.
Haya.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Dr. Lilian Gogo kutoka Rangwe.
Asante sana. Asante Kenya. Nataka demokrasia ikitingizwa, demokrasia ikishtuliwa,
Ninataka niambie serikali hivi. Usichezee, musichezee, musituchezee kama wananchi. Mkizidi kuwachezea, mkizidi kutuchezea, wacha niwaambie, we will march to State House.
Haya.
We will march to State House. Now utakiona kilichomnyoa kanga manyoya. Asante.
Asante Mheshimiwa Adipo Okuome kutoka Karachuonyo.
Wanakenya hamjambo, hamjambo tena. Tumefika hapa ili tumwambie pamoja na Ruto ati tunataka demokrasia pamoja na haki yetu, na hiyo haki yetu tutapigia mpaka mwisho.
Haya.
Nashukuru baba sana kwa kusimama na wananchi.
Mheshimiwa James Onyango Koyo kutoka Muhoroni.
Mimi ni mlinzi mkuu wa baba kutoka Fortena mpaka Oginga Odinga Street, na huko tumehakikisha vile baba anataka ndio tunafanya. Kwa hivyo tunakuja kuhakikisha ya kwamba hii movement imeanza na itaendeleza mpaka kwetu.
Haya, Mheshimiwa Dr. Eve Obara.
Kibera oye!
Kabondo Kasipul.
Kibera oye! Sisi hatuna maneno mingi hapa. Tumesema tumesikia agenda, tumesikia submissions na tumesupport. Baba akisema left ni, akisema right ni right. Asanteni sana.
Mheshimiwa Martin Owino Wandiwa.
Haya, haya, Jo Kibera wamose uru yamo, unade. Baba ameongea, vijana wametia sei, na sisi kama wabunge tutahakikisha imefanyika. One slogan, we are not begging anybody because this is in the constitution. Sasa nikisema baba, unanipatia people's power. Baba, baba, asanteni.
Haya, Mheshimiwa Aduma Owuor kutoka Nyakach. Onge ng'ama baba osenego. Ayo wewe, siku ya 40 ni siku 40 days ya baba kwa bedroom ya Kisumu na Nyakach, na tuko imara.
Asante. Mheshimiwa Dr. Oron
Bado mapambano, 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 bado mapambano. Asanteni.
Haya, sasa niruhusu nialike seneta wa Nairobi, tena katibu mkuu wa chama cha ODM, Mheshimiwa Sifuna.
Haraka sana. Nataka kuomba wenzangu, Mheshimiwa Eddie Gishe.
Na sisi kama kijana tuna support mambo ya baba. Watu wa Kibera, mimi ni kutoka Migori, nimekuja naleta salamu za Migori, na wakati baba atafika Migori tunawalika Migori. Ya mwisho tunataka kuambia Ruto kwamba mimba ni mimba. Sema mimba ni mimba. Mimba ni nini? Na tutamchipuka hiyo mimba wakati ikifika, baba tuambie pe tunaenda. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Beth Syengo ambaye pia ndio president wa Women League ya ODM. Kwa dakika moja tafadhali.
Haya, langu nitachukua dakika moja. Mimi ni Senator Beth Syengo ambaye ni rais ya kina mama chama cha ODM. Mimi sema jambo moja tu, Ruto must, Ruto must, Ruto must. Asante baba.
Asante sana. Unaona spidi ya maseneta, si ndio? Watu wamechoka bana.